Habari za usiku huu na karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuanzie kutazama na yale ambayo tuko nayo kubwa. Kama kawaida, kesho ndiyo kesho, pazia la msimu mpya ligi kuu soka Tanzania bara linafunguliwa kwa mchezo wa ngao ya jamii unaokutanisha mabingwa watetezi wa TPL Simba dhidi ya mabingwa wa Azam Sports Federation Cup Mtibwa Sugar. Mchezo huo utapigwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, huku mwamuzi Elisa C kutoka Dar es Salaam akipewa jukumu la kuchezesha mtanange huo. Kikosi cha Simba kimewasili mapema hii leo jijini Mwanza, na miongoni mwa maswali muhimu ni uwepo wa Shomari Kapombe na nahodha John Bocco hapo kesho. Lakini zaidi mwanamichezo wetu Innocent Alois na taarifa.
Majira ya saa 4 asubuhi uwanja wa ndege wa Mwanza. Mapokezi ya Simba Sports Club, mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, tayari kuvaana na Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa ngao ya jamii uwanja wa CCM Kirumba jijini hapa. Kabla ya kuanza maandamano kuelekea hotelini, kocha Mbelgiji Patrick akapata nafasi ya kuongea na wanahabari, huku suala la kuwakosa Bocco na Kapombe likipewa uzito wa juu.
You know that Kapombe and Bocco
Tunajua kwamba Bocco na Kapombe wanasumbuliwa na majeraha na sasa wanaendelea na matibabu na angalau wanarejea kwenye kiwango chao, japo ni mapema mno kuwatumia kwa mchezo wa kesho.
Kisha safari ikaendelea, na baada ya mapumziko mafupi wakakutana na wanahabari, ambapo kocha Patrick licha kujinasibu kufanya vizuri, anasema lazima ngao iende Msimbazi.
It's a trophy, so it can be the
Hili ni taji, hivyo linaweza likawa ni taji la kwanza la msimu huu, na hiyo ndio sababu pekee ya kwa nini tunataka kushinda mchezo huu.
Nahodha John Bocco ndiye aliambatana na mwalimu wake ukumbini, ambapo naye akawa na neno kwa mashabiki.
Tunatambua kuwa Mtibwa ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na wachezaji washindani, lakini sisi pia ni timu nzuri na ni timu kubwa kabisa Tanzania, hata East Africa pia Afrika. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri. Tunaomba tu mashabiki wetu waweze kujitokeza hapo kesho, wakiendelea kuwa na imani na timu yao, waje kutupa sapoti kwa nguvu kabisa. Naamini Mungu atatusaidia kesho tutaweza kupata ushindi.
Simba Sports Club inatarajia kushuka dimbani Jumamosi hii mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo unaoandika historia ya ngao hiyo kushindaniwa nje ya jiji la Dar es Salaam toka lianzishwe. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kwa upande wa mabingwa kombe la shirikisho la Azam Sports Mtibwa Sugar wanasema wao wameshamaliza kazi, kilichosalia ni wakilishi wa wachezaji ambao watapewa dhamana tayari kwa ajili ya kwanza kupigania furaha ya wana Morogoro. Kocha mkuu wa wakilishi hawa Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF, Zuberi Katwila amesema mchezo huu ni miongoni mwa mechi bora zinazokutanisha vikosi bora ambavyo vyote vinaingia uwanjani kwa ajili ya kupata matokeo. Aidha pia Awadhi Juma, kiungo mshambuliaji wa wakatamiwa hawa, anasema ajiriwa wake wa zamani Simba ni miongoni mwa timu za TPL zenye uelewa wa aina ya kandanda linalochezwa na Mtibwa, akiamini hiyo ni sababu tosha ya wao kubeba ngao ya jamii msimu huu.
Maandalizi mpaka sasa hivi nafikiri yamefikia mwisho, na leo tumefanya mazoezi ya mwisho ya kunyoosha tu mwili, kuweka sawa vizuri, kwa sababu ya safari tumesafiri umbali mrefu. Kusema kweli majeruhi hakuna, na kikubwa tu ni kuomba tu wale ambao kuwa watakuwa katika 11 au 18 ya mechi, kwa hiyo wao ndio watakaowakilisha wenzao, kwa sababu usajili wapo wachezaji wengi, lakini lazima namba iwepo ya wachezaji ambao kwa wanatakiwa kuwepo katika huo mchezo. Kwa hiyo hakuna majeruhi ambao kwa watakosekana tu kwa ajili ya idadi tu ya watu ambao kwa wanatakiwa kushiriki katika huo mchezo wa kesho. Na ni vizuri kucheza na timu ambayo kwa imejiandaa vizuri na ina wachezaji wakubwa, wachezaji wazoefu. Nafikiri mchezo utakuwa mzuri, hata sisi wenyewe tutacheza kwa umakini zaidi, kwa sababu tunacheza na watu ambao kwa wanajitambua na uelewa mchezo ni nini. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri na kwetu sisi utakuwa na faida kwake. Tunaahidi tumekuja kuwakilisha mkoa na wadau wengine ambao kwa wako katika mkoa wa Morogoro. Kikubwa tu watuombee tufike salama katika mchezo kesho, tupambane tupate ushindi ambao kuwa ni utakuwa wa watu wote wa Morogoro na wadau wote wa Mtibwa.
Tunajiandaa vizuri, mazoezi ya mwalimu mpaka sasa hivi tunaenda nao vizuri, tunashukuru kila mmoja anayapokea na tunayafanyia kazi. Sasa mechi kama hizi zinatupima tumefika kiasi gani, kwa sababu tuna mzigo mkubwa kwenye ligi. Kwa hiyo sasa tunakichukua kile tunachokipata kwa mwalimu ili tukakitumia kwenye ligi. Simba na tunawajua na Simba wamejiandaa vizuri, lakini hata Simba wanaijua Mtibwa ukiwauliza. Kwa hiyo Sisi tunawachukulia heshima kama ni timu kongwe, tunaiheshimu kama ni timu kongwe, tunakwenda uwanjani, tunataka matokeo, tunataka tukakipply kile alichotuagiza mwalimu. Kikubwa tunachohitaji ni ushindi. Ushindi, timu yetu kucheza vizuri ili kujua tumefikia wapi, kwa sababu ligi ndio imefika hapo saizi. Kwa hiyo wana Manungu watarajie ni ushindi tu.
Vikundi vya mashabiki wa Simba vimeondoka leo jijini Dar es Salaam kuelekea Mwanza kwa ajili ya kutoa hamasa kwa upande wa kikosi chao. Sports Lady Team za Kalugira yameshuhudia moja ya kundi hilo wakielekea huko Mwanza.
Ni tawi la Ubungo Terminal, tawi ambalo linajiandaa kuelekea jijini Mwanza, pale ambapo itapigwa mechi ya ngao ya jamii siku ya kesho katika uwanja wa CCM Kirumba. Tawi la Ubungo Terminal la Simba ndilo tawi lililochukua tuzo bora la washabiki wa Simba. Tupate kuzungumza nao, wanazungumziaje kuelekea kule jijini Mwanza? Wataweza kuibuka na ushindi na kurudi na furaha walionayo au watarudi ngoma wameziweka kwenye mabuti ya magari? Uwanja sasa ni wa kwao.
Nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Yo mama Tanzania, hakuna kama Simba wanangu Tanzania.
This is Simba bwana. Tumejipanga, tuko vizuri. Mtibwa anakufa ndani ya dakika 90. Hatuna masiala. Hatuwezi tukatoka sasa hivi na Costa tunakwenda Mwanza, alafu Mtibwa yeye katoka huko kwa walimamiwa akatusumbue si watoto wa mjini.
Tuko moto. Kwanza mabingwa, pili tumesajili vizuri na tunajiamini kila idara zote, na tunaamini tuna wachezaji bora kuliko timu yoyote ile.
Kama Terminal tumejipanga na Simba kama Simba imejipanga, na kuna kamati ya roho mbaya. Yaani kama ukiangalia mechi ya kesho wote waliovaa kofia hizi kamati ya ufundi.
Hizo zilikuwa ni tambo za mashabiki, lakini kuna mmoja kati ya mashabiki yeye aliamua kujivisha majukumu ya kocha Masudi Jumaa Ilambo na akiamua kupanga listi ya kesho pale itakavyokuwa. Hem, jaribu kumsikiliza.
Nambari 1 Aishi Manula, nambari 2 Shomari Kapombe, 3 Asante Kwasi, nambari 4 Erasto Nyoni, nambari 5 anasema Mlipili, 6 Jonas Mkude au Bwakila, nambari 7 anatembea Emmanuel Okwi, nambari 8 anatembea Gumbo ambaye tumechukua pale pale Mtibwa tumemweka pale. 9 anatembea Kagere, namba 9 anachukua Kagere, namba 10 anakwenda pale mtu mmoja tumemchukua Zambia anaitwa Chama, 11 Kichuya.
Vipigo vya mabao mengi vimeendelea leo katika michuano ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA, baada ya Uganda kuifunga Sudani Kusini mabao 6-1 na Kenya imeifunga Djibouti mabao 9-0. Ramadhan Goda yana undani wa taarifa.
Imeweka rekodi ya kufunga mabao mengi katika mchezo mmoja wa michuano ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA, kufuzu kombe la mataifa ya Afrika mwakani baada ya jioni ya leo kuifunga Djibouti mabao 9-0. Alhamisi hii Tanzania iliifunga Jamhuri ya Sudan mabao 5-0 katika mchezo wa kundi A, lakini leo kabla ya mchezo wa Kenya, Uganda nayo ikaifunga Sudan Kusini mabao 6-1. Katika mchezo wa pili wa kundi B uliochezwa leo kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, Kenya imejichimbia kileleni mwa kundi hilo kwa kufikisha pointi 6 sawa na Ethiopia, lakini mabao 13 iliyonayo yameiweka kileleni baada ya kuifunga Djibouti mabao 9-0. Mabao ya Kenya katika mchezo huo yamefungwa na Rich Donald Stewart aliyefunga mabao matatu, yani hat-trick, katika dakika ya 38, 51 na 77. Keith Imbali yeye alifunga mabao yake mawili dakika ya 6 na 89. Pia Matthew Malisau alifunga mabao mawili dakika ya 61 na 71, huku Said Musa na Nicholas Ochieng wakifunga bao moja moja dakika ya 37 na 60. Kesho katika michuano hiyo utachezwa mchezo mmoja wa kundi A ambapo Burundi itacheza dhidi ya Sudan saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ramadhan Goda, Azam Sports.
Djibouti, Sudani na Sudani Kusini zinaacha historia katika mashindano haya ya CECAFA ambayo wanawania kufuzu kupata tiketi ile ya kucheza AFCON lakini kwa ukanda wa CECAFA. Nikirejea nitakuja kuangazia mengi mengineyo nilionayo siku huu.
Rejea na tunaendelea kutazama yale ambayo tuko nayo. Watanzania wawili Shaban Idi Chilunda na mwenzake Faridi Musa hii leo wameshiriki katika zoezi la upigaji picha za mwendo na mnato kwa ajili ya kunogesha muonekano wa klabu yao ya Tenerife msimu mpya wa mashindano ya soka nchini humo. Zoezi hilo limehusisha benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote wa timu kubwa na ile ya vijana, na wakiwa katika muonekano wa jezi mbili za rangi ya bluu pamoja na nyeupe. Tazame hali ilivyokuwa. Yalivyokuwa hivyo, lakini kikosi cha timu ya Biashara United kipo tayari kwa mchezo wa kwanza dhidi ya Singida United msimu mpya ligi kuu soka Tanzania bara ambao utaanza Agosti 22 mwaka huu, na wao wakicheza kwenye uwanja wa Namfua mkoani Singida. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Ni mazoezi ya mwisho katika kuelekea ufunguzi wa ligi kuu msimu 2018-19, ambapo katika viwanja hivi vya Posta hapa manispaa Musoma mkoani Mara, timu ya Biashara United Mara bado wanaendelea, lakini mikakati imeelezwa jinsi ya kupambana katika kuhakikisha wanafanya vizuri msimu 2018-19.
Washabiki wetu ni kusema kama walisaidia hii timu sana kwa kusema ipande. Naamini kama ikupanda kwa nguvu yao wenyewe, ni juu kulikuwa na watu nyuma na wasukuma. Na ndio hivyo tungependelea kule kwa tunaenda ni pagumu sana kuliko kule kumbaye tunayotoka. Naomba sana waje watusaidie, watushike nyuma, watusukume kwenye mgongo ili tupate kufaulu na tufikie malengo yetu.
Wachezaji wachache wanarejea kutoka kwenye majeraha au maumivu madogo madogo, lakini kwa ujumla hali iliyopo kwa maana ya ushindani wa nafasi, kila mmoja anataka kuonyesha, ni hali ambayo inafurahisha kikosini kwetu.
Lakini pia wachezaji wa timu hii wameongea na Azam Sports, wameeleza mikakati yao wakiwa na hali ya ushindi.
Tumejiandaa vizuri, tunachoomba wanamara watupe support kubwa kama tulivyoahidi ligi daraja la kwanza.
Tuko tayari kabisa na vijana wangu naona wako sawa kabisa kwa ajili ya mchezo huo.
Binafsi nafikiri hizi mechi ambazo tumecheza kidogo zimetujenga, tumeweza kutengeneza combination nzuri ya timu. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwamba wanamara wawe nyuma yetu.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Mchezaji wa zamani wa Simba na klabu mbalimbali nchini na timu ya taifa Uhuru Suleiman Mwambungu amesema kwa sasa ligi kuu soka Tanzania bara imekuwa na mvuto mkubwa kwa wachezaji wa kigeni, huku akitoa pongezi kwa kituo chenye haki ya matangazo ya ligi hiyo Azam TV. Kwa mara nyingine tena, Augustine Mgendi yanaeleza undani wa taarifa hii.
Mchezaji huyu ambaye kwa sasa anakipiga katika timu ya Biashara United Mara ya mkoani Mara amewahi kucheza katika timu za Mtibwa Sugar, Simba Sport Club, Azam FC, Coastal Union na timu ya taifa ya Tanzania kabla ya kwenda nchi za Msumbiji na Afrika Kusini. Amesema kwa sasa Azam TV imekuwa chachu ya ligi ya Tanzania kupendwa zaidi na wachezaji wa kigeni.
Ligi ya Tanzania imeinuka sana, especially sio kuangalia mimi tu binafsi, lakini pia hata huko nje na marafiki zangu wengi ambao wanatoka nchi tofauti wamekuwa wakiwasiliana na mimi kwamba tunataka kuja kucheza Tanzania. There is any connection there that we can join Tanzanian teams. So nafikiri wanaona kitu fulani.
Hata hivyo, mchezaji huyo akawapuuza wale wanaosema hadumu katika timu mbalimbali anazocheza.
Nimekuwa mchezaji ambaye sikai mara nyingi kwenye timu nyingi za Tanzania kwa sababu ni mchezaji ambaye nina malengo zaidi. Kwa ninapoona napata opportunity ya kwenda sehemu, huwa nakaa chini na uongozi na kujadili, ikiwezekana waniruhusu nitoke. Kwa hiyo napoona inatokea opportunity na niko tayari, huwa nafuata sheria na kukaa na uongozi, napo ananiruhusu basi natoka.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Bondia wa Tanzania Mada Maugo Jumamosi hii anapanda ulingoni kupigana na bondia kutoka Malawi Charles Misanjo katika pambano la kimataifa lililopangwa kufanyika kwenye viwanja vya Sabasaba ukumbi wa PTA Dar es Salaam. Kabla ya pambano hilo la kimataifa kutakuwa na mapambano ya utangulizi ambapo kwa wanawake Asha Ngedere yatapambana na Happy Daudi, huku bondia Ibrahim Class akipambana na Baina Mazola. Tupate undani wa taarifa.
Kabla ya pambano hilo la kimataifa kutakuwa na pambano ya utangulizi ambapo kwa wanawake Asha Ngedere atapambana na Happy Daudi, huku bondia Ibrahim Class akipambana na Baina Mazora.
Kwa kujiandaa, mimi kama Mada Maugo niko vizuri na nategemea kwamba pigo ambayo nitampiga huyu sasa nilivyompiga Jafet Kaseba kalazwa siku 7, lakini huyu najua atalazwa siku 8 au mpaka 10.
Huu moto mwingine kama ishasikiaga moto aishasikiaga na moto mwingine, hii ni moto mwingine. Huu moto wa ngoma Iringa, ajipange.
Michezo siku zote kuna kushindwa na kushinda.
Yaani mambo yote tutamwachia Mungu, sababu mimi sio Mungu. Labda kaongea kwa kufurahisha mdomo wake, labda siwezi jua.
Kweli pambano nilijiandaa na Malawi kwa sababu Malawi nilikuwa namjua vizuri, mtu Malawi. Kwa kuwa Baina akajipendekeza akaingia kwenye 18, nashukuru Mungu kibarua kimekuwa chepesi. Kwa sababu kibarua kilikuwa kizito kisana, kwa kibarua chepesi mapema. Kwa hiyo naambia tu washabiki wake wa Mabibo wa Baina waje na jeneza wakipenda, waje na chochote wachokumbebea ndugu yao.
Ibrahim Class hatoweza kufika hata raundi ya 4 ya 5 ndani ya mchezo, kwa sababu katika mechi rahisi, hiyo ndio mechi yangu ya kwanza rahisi. Sija kucheza mechi rahisi, na yeye Ibra mechi yake ngumu, hiyo ndio mechi yake ya kwanza ngumu.
Michezo hiyo yote imeandaliwa na mbunge wa viti maalum kutoka jijini Mbeya, Chadema, Sophia Mwakagenda, na pambano hayo yana lengo la kukusanya fedha kwa ajili ya kugharamia taulo za kike.
Ukumbi uko tayari, tayari tumeshaweka ulingo, vitu vyote vinavyohusu mambo ya kingumi viko tayari, na hata management nzima imejipanga kwa ajili ya kesho. Tunamshukuru Mungu tumepata vibali.
Michezo hiyo yote itapambwa na msanii wa muziki wa kizazi kipya Juma Nature na itaonyeshwa mubashara na Azam TV kupitia chaneli yake ya Azam Sports 2. Kutoka Dar es Salaam, Sportslight Mzokarugira, Azam Sports.
Timu ya soka ya Lisbon imetwaa ubingwa wa ligi daraja la 4 wilaya ya Kibaha. Mariam Songoro yana undani wa taarifa.
Akizungumza na Azam Sports mara baada ya mechi kuisha, team captain wa Lisbon FC ambao ni mabingwa Jesse Joseph anasema.
Ligi imeanza vizuri, lakini kuna baadhi ya mapungufu mpaka leo ilipoishia. Tumeona kitu tumepambana nayo na kuna changamoto nyingi, lakini tumejitahidi mpaka tumeanza ligi salama na mpaka leo tumetoa ubingwa. Tunashukuru kwa vizabu tulizopata. Pongezi sana viongozi wa Kibafa na Korefa kwa ujumla. Ila wasiishie hapo, watusapoti kwa tunapoenda ngazi ya mkoa, watupe support kwa sababu ndio timu ambayo inawakilisha wilaya ya Kibaha kwa sasa.
Mwenyekiti msaidizi wa Kibafa Shebuge Amiri anasema kuwa watahakikisha wanajipanga kuzisaidia timu hizi zilizoshinda.
Kwanza tunamshukuru Mungu leo tumefanikiwa kupata timu zetu tatu ambazo zitakuwa ni wawakilishi kwenda ligi ya mkoa. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi kilichopo mbele yetu ni kujipanga kuhakikisha hizi timu hazipati kikwazo chochote kwa kuelekea katika ligi ya mkoa. Tunaendelea kuwahusia timu zote tatu zilizoshinda kwamba nidhamu ndio kitu cha msingi kitakachowafanya waweze kufika mbali katika mchezo wa mpira.
Katika mechi hii mshindi wa kwanza amepatiwa ng'ombe, kikombe kimoja, jezi seti moja pamoja na mpira mmoja. Na mshindi wa pili alipewa jezi seti moja, soksi seti moja, mpira mmoja. Na mshindi wa tatu alipewa jezi seti moja na soksi seti moja. Na timu hizo zote zinahakikisha zitashiriki mashindano ya mkoa. Mariam Songoro, Azam Sports, Kibaha, Pwani.
Shirikisho la soka la kimataifa FIFA limetupilia mbali ombi la waziri wa michezo wa Nigeria Solomon Dalung la kutaka kukutana na FIFA kujadili changamoto mbalimbali zinazolikumba shirikisho la soka nchini humo NFF. Wakati NFF bado wakiwa njia panda, wenzao wa Ghana wametii amri na serikali imeridhia kuondoa kesi waliowasilisha mahakama kuu kupinga vitendo vya rushwa vinavyodai kufanywa na viongozi wa juu wa chama cha soka nchini humo GFA. Rahabu Fredi na taarifa zaidi.
Sababu kubwa ya FIFA kutupilia mbali ombi la waziri wa michezo wa Nigeria Solomon Dalung ni kwamba rais wake Gianni Infantino atakuwa na majukumu mengine tarehe iliyopendekezwa kufanyika kwa kikao hicho. Kauli hiyo inamaanisha kuwa FIFA inaendelea kushikilia msimamo wake wa kuipa Nigeria hadi Jumatatu ijayo ya Agosti 20 kuhakikisha Chris Giwa anaachia ofisi na kurejeshewa Amaju Pinnick ambaye ndiye rais halali wa NFF anayetambulika na shirikisho hilo. Giwa, mpinzani wa karibu katika uchaguzi wa mwaka 2014 uliomwingiza Pinnick madarakani, wala haoneshi nia yoyote ya kuachia madaraka aliyojikasimisha sasa, na hata wakili wake Adzadi Habila amenukuliwa akisema FIFA haiwezi kuifungia Nigeria, badala yake mahakama za nchi pekee ndio zitaweza kutatua mgogoro huo wa kiuchaguzi. Na kwa huko nchini Ghana, FIFA imethibitisha kuwa serikali ya taifa hilo imekubali kusitisha na kuiondoa kesi ya rushwa iliyopo mahakamani inayomhusisha aliyekuwa rais wa GFA Kwesi Nyantakyi. Mapema wiki hii FIFA iliipa Ghana hadi Agosti 27 kuhakikisha kesi iliyopo mahakamani inaondolewa, vinginevyo Ghana ingeondolewa kwenye ramani ya michezo ulimwenguni. Na inaelezwa pande mbili zenye mgogoro zimekutana na kukubaliana kurejesha hadhi ya soka la Ghana na kuhakikisha haingii tena kwenye kashfa za rushwa. Video iliyovujishwa na mwandishi wa habari wa Ghana Anas Aremeyaw Anas ilimwonyesha Nyantakyi akipokea rushwa sambamba na maofisa wengine ambao wamepangiwa kuchezesha fainali za kombe la dunia zilizomalizika hivi karibuni nchini Urusi. Ni shirika la utangazaji la Uingereza BBC tu ndio lenye haki za kipekee za video hiyo ambayo imelitia doa soka la Ghana kabla ya kiongozi huyo kuachia ngazi nafasi yake ya urais pamoja na nyinginezo ndani ya CAF na FIFA licha ya kukana kutenda makosa hayo.
Kwa nukta hiyo ndo tumehitimisha. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, nikutakia usiku mwema.